A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ama ndugu zangu, katika muda huu wa sasa na siku hii ya leo, biidhnillahi alkarim, hebu twende tukajifunze njia hii au ilmu hii katika siku hii ya leo, ambapo leo tunasema tumia aya hizi kufungua vifungo vyote vya kichawi, vifungo vya kijini, pamoja na nuksi ulizokuwa nazo, mikosi uliokuwa nayo, pamoja na mabalaa uliyokuwa nayo. Haya yote yatakwenda kufunguliwa kwa kutumia aya hizi tatu tu ambazo ni mujarabu sana, na aya zenyewe ni aya nzuri maksusi ambapo zimetumika na ulamaa wengi zikaweza kuwafaa katika maisha yao. Lakini wakati tunaendea kwenda kuzisoma aya hizi na kujifunza aya hizi, na kuomba wewe ambaye ndio kwanza siku ya leo umeona video zetu, basi nakuomba tafadhali fanya jitihada uweze kubonyeza alama ya kusubscribe. Bonyeza alama ya kusubscribe ili mradi uwe ni mmoja kati ya watu ambao wanapata madarasa yetu kila siku. Na kawaida ni kwamba kila siku ni lazima tulete darsa, labda iwe imetokea dharura siku hiyo, basi hatutoleta darsa, lakini hii ni ada tumejiwekea, kila siku ni lazima tukuletee darasa jipya, na kuna baadhi ya nyakati huleta masomo mawili kwa siku, au kipindi cha nyuma ilikuwa mpaka matatu, haswa katikati ya ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini kwa sasa ni darasa moja tu, na ikibidi labda yataongezeka yatakuwa mawili tu, inakuwa khalas. Hiyo ni kwa siku, sio kumimina madarasa mengi kama mvua. Maanake hii ni kwa mtu ambaye amekosa kazi za kufanya, lakini darasa moja au mbili, alafu mtu unaendelea na shughuli zako zingine. Sasa basi, naomba tuweze kuzingatia haya ambayo tunayokwenda kuyafunza katika siku hii ya leo insha Allah. Na tunachokwenda kukifundisha leo ni aya ambazo zitakazokwenda kukufungulia vifungo vya kichawi pamoja na vifungo vya kimajini pamoja na vifungo vya viumbe wabaya kabisa wanadamu ambao kazi yao ni kuwasumbua wanadamu wenzao na kuwatia vifungo vyao. Leo tunakwenda kukuonesha aya. Aya gani hizi? Tunasema tumia aya katika Suratu Dhariyati, lakini kuanzia aya nambari 47 mpaka aya nambari 49. Aya hizi ndizo aya mahususi ambazo utakazokwenda kuzitumia katika hichi ambacho tunachokuelekeza katika siku hii ya leo. Aya hii tunasema ukiitumia, maana yake unaitumiaje sasa? Sikilize kwa umakini. Aya hizi utaziandika katika karatasi, nazo zinasomeka kama ifuatavyo. Suratu Dhariyati inasema, baada audhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wassamaa banainaha biaidin wa inna lamusiun. Hiyo ni aya ya kwanza. Wal ardha farashnaha fa ni'mal mahidun. Hiyo ni aya ya pili. Ya tatu nasema wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Hizo ndizo aya tatu maalum. Kwa hiyo kwa kifupi, kwa ujumla wake tunasema bismillahir rahmanir rahim.
Wassamaa banaynaha biaidin wa inna lamusi'un wal arda farashnaha fani'mal mahidun wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Hapo utakuwa umefikia mwisho. Aya hizi utaziandika kwa kutumia zaafarani, wino wa zaafarani. Wino huu unauzwa madukani. Sio wino kama wino wa kawaida. Wino wa kawaida hauwezi ukala kwa sababu inakuwa ni sumu, ni madini yenye sumu katika mwili. Lakini wino wa zaafarani ni wino chakula, unaweza ukala. Sababu ya kuandika kwa wino wa zaafarani ili uweze kunywa hichi ulichokiandika. Kwa hiyo utachukua vitu viwili, aidha upate karatasi, au kama ukiona kuandika kwenye karatasi kwako inakuwa ngumu, basi utaandika katika sahani nyeupe. Utaandika aya hizi katika sahani nyeupe. Ndivyo walivyokuwa wakifanya mashekhe wa zamani. Kisha baada ya hapo utaifuta ile sahani kwa kutumia maul almatar, ay mau zamzam, au maji ya mvua. Tumia maji ya mvua au maji ya Zamzam. Lakini kama itakuwa ni karatasi, ile karatasi utakwenda kuilowesha, utaitia katika kichombo kipana, kisha yale maji utatia juu ya ile karatasi, yatakaa muda wa dakika paka 7, 10. Ile karatasi itakuwa imeyayusha yale maandishi, kisha karatasi ile utaitoa, utaacha yale maji peke yake. Kama ni sahani umeandika katika sahani, basi utaimwagia maji ile sahani, kisha utaifutafuta zile zote, alafu yale maji utayaweka pembeni, kwenye chupa nyingine ya pembeni. Kisha basi maji haya utakuwa unakunywa pamoja na kujipaka mwili mzima kila siku, asubuhi na jioni. Kunywa kidogo, alafu na ujipake mwili mzima. Hapo tunasema utakwenda kuondosha vifungo vilivyokuwa katika mwili. Kama ulifungwa ili usipate pesa, kama ulifungwa ili biashara zako ukifanya zisiende, kama ulifungwa ili uwe unaumwa umwa tu kila siku bila ya kupona, kama ulifungwa ili tu uwe wewe ni mtu uwe unaonekana mbaya kwa watu, uwe una mikosi mikosi, basi vifungo hivi vyote vitakwenda kufunguka kwa kutumia hii Suratu Dhariyati aya nambari 47 mpaka 49, kwa lile kupaka kombe lake pamoja na kunywa. Kwa kutumia kujipaka kombe pamoja na kunywa, utakwenda kuondosha hayo madhara katika mwili wako ya kishirikina, ya kichawi, ya kiubaya. Lakini pia kadhalika, wakati unayafanya hayo, kumbuka kwamba wewe ni mtu mwenye biashara pengine, basi utakwenda kumwaga mwaga katika biashara yako maji haya kiasi. Na maanisha kwamba maji haya ukishamaliza kuyafanyia kisomo hicho, utayagawa mara mbili. Ya kwanza utakwenda kuyafanyia hivyo, kuyamwagia. Ya pili utakwenda kujipaka. Kwa hiyo mwagia mwagia sehemu, hata kama unaishi vijijini una ng'ombe, basi nenda kamwage katika zizi la ng'ombe wako kidogo kidogo. Una mashamba, kamwage mwage pembe nne za shamba lako. Utaweka ulinzi mkali sana katika shamba lako, na hakuna ubaya utakaoweza kutokea katika shamba lako, na mazao yatakwenda vizuri kabisa insha Allah. Nafikiri mpaka hapo ndugu zangu mtakuwa mmenielewa. Sasa mwisho kabisa naomba nikakusomeshe, nikakwambie kwamba vitabu vyetu bado tunavyo na vinapatikana kwa njia ya PDF, yani katika WhatsApp utatumiwa. Tunao vitabu ambavyo tumefundisha majina 30 tu ya Mungu, ambayo majina haya 30 yana nuru kubwa sana, yana mwangaza wa hatari mno. Majina haya 30 tumefundisha katika vitabu vyetu, aidha kitabu chetu. Na kitabu hichi kinaweka majina, mfano jina moja linakuwa limewekwa na tafsiri yake, maana yake, Na ukilifanya hili jina ulifanye saa ngapi, kwa muda gani, na utapata faida gani? Ndicho kitabu tulichokuwa nacho. Kitabu hichi kinapatikana insha Allah biidhnillahi alkarim kwa kutumia njia ya PDF, yani utatumiwa kwenye njia ya WhatsApp. Sadaka yake itakuwa ni shilingi 15,000, na hii ni kwa sababu tu ya pesa za bando, ili tuendelee kuweza kufanya madarasa mbalimbali hapa, basi tuchangie 15,000, nawe kachukue kitabu upate faida na sisi tupate faida ya kuendelea kukuwekea madarasa mbalimbali. Inshallah, kufikia hapo ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian almaarufu kama Uncle K. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.